Waziri wa Maliasili na Utalii ambaye ni mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini la mkoani Tabora, Dr. Hamis Kigwangalla alifanyiwa tambiko la kichifu na wazee wa mila na watemi wakiongozwa na Chifu Ngwana Ngwashi wa Wasukuma, ambapo walimtambikia ili akawe tayari kwa kazi za kulitumikia taifa katika majukumu ya kibunge na uwaziri. Tambiko alilofanyiwa Waziri Kigwangalla limezua mjadala Twitani, ambapo watu wamelihusisha na imani za kishirikina, akiwemo rais wa TLS Fatma Karume na wengine. Good thing ni kwamba waziri halikuwa akijibu kila kile ambacho kilikuwa kikiandikwa, na niko tayari hapa kwa ajili ya kukuletea mabishano yalivyokuwa uko Twitani. Alianza hivi Fatma Karume kuandika: Dokta wa medicine anaamini ujinga huu wa kutisha watu kwa kutumia wachawi. Aliishia hivyo Fatma. Waziri Kigwangalla hakuacha ipite kimya, akamjibu kama ifuatavyo: Shangazi, hizi makitu wewe hujabobea hivyo, hata uelewi kama hii ni ndumba, tambiko ama ibada za jadi. Wewe sio Mkimbu mwenzangu, wala Mnyamwezi au Msukuma, wala sio Mtemi kama mimi. Unaona eh? Akaishia kumwambia umekulia Ikulu, ukiona kibuyu unajua uchawi. Naye Fatma Karume akarudi tena kumjibu, nikiona ubuyu naula, kwetu unapikwa kwa sukari na rangi nyekundu na pilipili kidogo, hatuabudu, tunautafuna kwa raha zetu. Waziri Kigwangalla akajibu tena, shangazi, si unaona sasa hata tofauti kati ya ubuyu na kibuyu hujui. Wewe unaongelea ubuyu chakula, mimi naongelea kibuyu chombo kule kwetu. Unachemka alafu unatukana kwa kujiamini kabisa kama mpumbavu, mweu ama mlevi. Alimaliza kwa kusema hivyo Dr. Kigwangalla. Kuna mjadala mrefu sana umeendelea katika Twitter ya Fatma Karume pamoja na Waziri Kigwangalla. Hii ni baadhi tu ya tweet ambazo zilikuwepo na watu wengine wameziretweet wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Twitter, Instagram na Facebook account yetu kwa jina la Millard Ayo. Instagram tutatumia Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.